Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Naomba tukaie. Sinichatumia mashomo gose maje gashomwa. Mashomo gashomwa. Lakini zaidi nichatumia ishomo ja Mabonye ga Badumi. Nijo nichatumia, lakini ajilago gose niko dapata machilo pamoja na Ilombe ja Ituku. Na ango ajilago gose kushomela nicha, nilihubiri Ilombe ja Ituku tu, ango dapata chongo cha mahubiri Njumwa ya kasanu nyuma ya Pasaka. Njumwa ya kasanu nyuma ya Pasaka. Yavora Mulungu, kwa nirigi rose rakuneka charu cha kwa umi wa mwana wako Jesu. Wikiri uhu vuloli wake horefunyirwage matuku ga kala, na kuvala kwake kukareda kuzoea kwa kukaiya kwa kukia kwa vose virumiria kwake. Kudibonya kukaiya mabalozi valoli ahandu wenyu. Na aho niko nalapata ichi chongo, kukaiya mabalozi ahandu wenyu, kwa ndigi rake rijiereshe ilagho jipoiye na alama rake rose riboneka baha. Kwa uo orechisimie kifwa, nawe idana kwa moyo che mweri, na o che mweri na mweri wa Roho Mweli, Mulungu mweri dana hata kwa kala na kala. Ilombe ja Ituku javora kwamba kudibonye kukaiya mabalozi valoli ahandu wenyu. Jesu kaso. Nasikira ichomo ja ibiri, singoja shomwa kwa Genesis ama kishuo cha kuzoea, lakini pia barua iyi naipata na ilagho ja kwela, vose yashomelwa. Basi Mulungu akunda mkaiye maisi wenyu kwa ilagho jake. Nakunde nivore kwamba kipindi cha ikansa ja ibiri, ikansa jidevoka Genesis chapter 12, au ikansa jevokile. Sawa sawa, eh? Iji Mulungu mbangie Abrahamu, cho, ufume aghade vandu vako, ugende andu nibonya vale, nikulagira. Abrahamu kufunywa aje, aje niko ikansa jezoe, the beginning of the church. Lakini ikansa jevaloge indo ja kavi. Ikansa jidevalwa indo ja kavi kwa mabonyo ga vadumi. Aho kwa mabonyo ga vadumi niko ikansa jevalo indo ja kavi. The rebirth of the church. Kuvalwa indo ja kavi. Na basi, ikansa jedavalwa indo ja kavi, kashoma mabonyo ga vadumi mnyango gwa kavi, Roho Mweli wendasea, nafikiri richagha kwa mfano, njumwa ichagha ni kushoka kwa Jesu, Ascension. Lakini baada ya aho matuku 50, Roho Mweli kusea baada ya Jesu kubonya vandu, kushoka. Basi nichapata Roho Mweli kusea. Sasa aho Acts, ango Mabonye ga Vadumi, Roho Mweli wendasea, ikansa jikavalwa ubishi kupitia kwa Roho Mweli. Niko vandu vikadeda kwa viteto va vilazi. Vandu vereko vaenda Jerusalemu kumkasa Mulungu ituku ja ndima yavo ya Passover, sa desturi, na ituku Mulungu katumie kwa vidali, eri Roho Mweli kasea, uja oreko walagira, na vandu vikachurwa Roho Mweli. Na avaji Vayahudi vekoge aje, vikazoea kudeda kwa viteto, lugha ra kila umo ukoge aje. Ngera Mudavida ukoge waenda aje mang'oni, kwa sababu lazima Mudavida ukoge. Ngera Mjaluo aje, ngera Mzungu.
Ukoge aje bose bekoge aje na robo ndasi abashe Bayahudi bikaza kudeda umukadida Kidawida, kaza kulomba Kidawida, umukaza kulomba Kijaluo, umukaza kulomba iro lugha rose darishoma aje, Wapathi, Wamedi, sijui nini, lugha hizo zote. Na vandu vikasikira injili kwa lugha ravo, vikamsikira Mulungu kwa vitendo vavo. Angu Mulungu dakunda disikire kwa vitendo vyeru injili, hapana kwa vitendo vizima. Dachakachila Kiswahili na Kizungu, ana mala wa kigenyi tu, lakini ndengina maana yingi mbele ya Mulungu. Ilagho jiko maana Mulungu, dichile ilagho ja Mulungu kwa kitendo cheru, kwa sababu ishida enda Mulungunyi. Mulungu ndo dikotia Kizungu. Dakutula Kizungu? Hata atula bada Kizungu nao ude kupiga mdada ukote Kizungu angu kukote Kijerumani. Bonjour, comment ça va? Ah, j'aime bien. Ama Kifaransa? Ama Kizungu? Hapana. Ukote Kidawi ebele kwa duye bara aha ndoe ndoe takama kusa shida ya kujibu kumjibu Mulungu. Sasa ai, Mulungu sibelo lugha kwa ai ubona qualify kwenda modoni. Sasa Mulungu abakunda disikire kwa kitendo cheru. Niko ikanisa jendavalwa basi abashe beko balumbiria Jesu bikaza kutengwa na bandu abo, bikaza kutengwa, bikaza kutengwa. Ai, wamlumbiria Jesu wasigana na dini ya Kiyahudi, tena waza kudungana na undu wa Jesu, ubonya bale watengwa. Kaenda nyumbani kwako mwana angu ndeu kalumbiria Jesu waza kutengwa. Asipenda kutengwa, vikaza kukaya sasa ebeni na sababu na batengwa na bendaza kutengwa, vikaza kutegemeana, vikaza kutegemeana kwamba kila mtu, ai bwana, sasa sisi ndaza kutengwa, ndaza kubanga Wakristo. Manya Wakristo ni ya sare, hapana vi ataji mbango wa Wakristo manye lisare ndenge na sare. Angu bandu bendaka lomba kaza kasa Kristo, kaza kushila bana Kristo, ai, aba ni ba Kristo, aba ni ba Kristo. Wichikia oho ni wa Kristo bikasulo nango bikaenda Bakristo pakita koni isidai bango baki Bakristo. Sasa bendakaya basulwa na kukaiya bikaza kutegemeana, bikaza kuhakikisha vindo vavo vyajanga kumweri. Kama ni kanisa jiko aho kwa sire microphone iko na echo. Kama ni aho ndani kanisa jiko, basi vyakaiya vyazo kanisa javo na vikaya aho vyabala kila kila nguo. Hakuna mtu ungihora kwamba vichinchao vikakaiya vikitegemea na bosi sa bandu na baru na baru. Ngokubonala ashoma mabonya ga bandu au kibindi mukao kuna mkamu wake viko Bakristo vikazerwa vikauza virede Anania na Safira, si ndio? Sijikoni mambo amekubonya vikauza angu sina badidu basi vikauza kila kila moja bonya ba dia reda na dia bonya ba na dia baba dia bage kila undu uwane kwa usha usema die wane kwa kuna mtu ngobona kwamba di ni hapo hivi vindo vapo kavipata kwa venje kanisa na ikanisa lendazo huwa manung'uniko kangia nako nikakusingia manung'uniko kaza kungia vamo bajane basibona isidabe bagulwa, aya vamo babene kwa vingi siji ubaguzi ukaiya vindo vya msara mwabone ubaguzi vya msara, vindo vya msara mpaka na ubaguzi simanya mpaka ya, lakini angu ndipo sedege la society kwa kumbuka video nda vindo society ndio sharo ndio nda vindo vya msara society angu ndio nda vindo HTC society ama kindo garage yake. Sasa hapo banda bedekwa vamo baje ba kijiji beduka magunia chwe joni abaja asubuhi baya nusu basoma. Sasa ubaguzi ukoko bangia ikanisa takala Kasoma Mabonyo ga Vadumi mnyango wa 6, mstari wa 2, wa 2 na wa 3. Kubona dia saba wale walinga mfungate. Seven deacons. Aba kishasema na beni kazi yabo ni kusimamia vindo, food distribution. Vindo vikakaiya, vikana vindo, basi. Bebonya wale. Vitayarishwa namna hiyo. Mabonyo ga Vadumi, mnyango wa 6, mstari wa 2. Kwamba vindo vyabonya bala visimamie. Hasa abaje beko babahwa visimamie vindo na masasa iro, kwa sababu vadumi bebona kwamba, ai, sinicha kungisi weni, nibonye bala dishile la boyi, sina disimamie. Wakafanya what we call delegation. Vika delegate. Vika delegate kwamba wandu msangulo, basi vikasala wandu mfungate. Abo wandu mfungate vesimamia vindo na posho seji vahwa ivabonyesha, umweri waro deka ni Stefano. Mzere nyuma yenyu Stefano. Stefano was one of the seven chosen deacons. Visimamie vindo. Seji vahwa, eri manung'uniko kibonya ba, kisie. Kisie, sababu manung'uniko vileka gaingi. Na Stefano undakaiya wabonya kazi yake ncha, basi ngelo rimu ango koni mundu uchilo Roho Mwenu. Ango koni mundu uko na ndingira Mlungu, na sena wabonya kazi yake ncha. Basi, sa mundu ukupoiye, na sena uko mundu uko na kudima kudeda. He had what we call eloquent, he was eloquent, his speech. Yaani ukaza kuchila u Stephen achila, ukazingana chapter 6, karibia yose, I think so, ni machilo wa Stephen. Namanya niyo sermon mbaya zaidi kwa Biblia. Wabezera, sikileni. Wabeketisha bagosi, that's 17 elders. Sanhedrin, baba kwa Sanhedrin. Abo ndo babeko bagosi, biba biketi na byabo kesi katika kwa Bayahudi. Ikae ni kaniseni ama kwa society. Abe Sanhedrin. Ichili chile kwa cabinet. So, vikambwada, vikamfunga. Na vinamfunga, Stefano ndo chenya macho. Stefano ukachila ukivoria muloli, na kabizoia kufuma kwa Abrahamu. Kabizera sikoni vikende, kadabilezeraga, vikadasikiriaga, kadasikiriaga, na mwisho vikabona ukabibonyera kauna yabo. Sejingula raburiko. Kwamba mashara wabonya, baba kashara ya Mulungu, kumbe wampinga Mulungu. Basi wamalabo, ikabizamia sana. Na vikambwada, vinambwada, vikamkumba vigoba, na vinamkumba vigoba, basi vikahakikisha kwamba ubwana wakaiya hao, wakaiya mkononi yao. Na Stefano ukakaiya nomoni mfia dini wa imbiri, ama mfia tunawahitaji kwa Kizungu, martyr, the first martyr. Yaani utakuta ufwe wa imbiri kwa kuto kwa kihi wa irumirio. Ideka ni Stefano. Na Stefano ukalaswa na mawe. Na vendasikira Stefano wachila malaho ago, na kazana mstari wa 54. Ni muloli wao vekendeo visere mteliriege. Waza kurora muloli sikonde kwa manabii veke Isaya. Sena vikabibwaga abo verezoege kweresha. Huo mstari wa 54, chapter 7. Kweresha balagho ga kucha kwake uja muhachi. Uwo more mfunyirege na kumbwaga. Wabendera kubonya makosa. Kwa sababu waza kuona Jesu uko moyo, na Jesu babere imanguni. Washamalizana naye. Huyu mtu tushamalizana naye, kwa hivyo hatutaki kusikia mambo ya Yesu. Na wasikira banakura, wabora Jesu uko moyo na Jesu dafwaye. Na masali wendera naye. Wabora Jesu uko moyo na dabere kubwa, wakabagora. Kwamba wamala kutebe kusikira kwamba uko moyo. Mala wakabuloli. Basi wa 54 kora, minyo mbeni, more Pamoja ora kuzungwa mbafu, si ndio? Yaani vandu vasha vahigo vasikira vavora uloli ni mundu wa Mulungu Stefano. Lakini ukushakusha vahigo kwavo ndoko kubonyere Stefano use unyameshi ukaendelea kudela. Ela Stefano ukichulwa ni Roho Mwenu ukazira na koihu cha Mulungu, sikabasa alama ge Biblia zaidi. Ukabona mbaha wa Mulungu na Jesu uko kimusi chia ya mkono wa kibomi wa Mulungu. Ukabamba, oleni, nabona mulungunyi kwarubulwa na Mwana wa Mudamu Jesu uko kimusi chia ya mkono wa kibomi wa Mulungu. Wamala ndebekunde kusikira. Be mundu baba sina be kusikira sina beka boneka kwa ihu. Ukabona. Aho ndo kamala kusekunde kusikira. Sababu deka bamwerere na Jesu. Sasa itana be mundu hoyu. Oka amba ora bonya ba. Wabona mulungunyi kobonya ba. Kwarubuka. Noyabona Mwana wa Mudamu uko kimusi chia ya mkono wa kibomi wa ani? Wa Mulungu. Ela vandu va mwandu vikakema na lwaka. Omawe, mundu bonya bana. Vikakema na lwaka, vikafindika madu gabo, sibesikira. Mundu kaya badoko moyo ni mbwage. Ibe mundu Jesu ore esheshe, ikambamba, vikafunga madu, hebu funga madu hapo. Funga madu, funga madu, funga, funga, funga madu, funga madu, funga madu. Bose, funga madu, funga madu, funga madu, fungeni madu. Funga madu. Yaani mkafunga madu, msebonya bana. Msesikire. Yaani mlekuta msikire buloli kwamba Jesu uko moyo. Vikafunga madu, na vilafunga madu. Asira kwamba, na kumtundukia kwa ngolo imwe niko vikamkumba shilali ya muzi na kumlasa na mabo. Sijikuna salasa na mabo. Na vashahidi vikarirubika ngubo rabo. Abashe bekoge vikarua ngubo rabo, ra bekoge rabo. Eli vimlasa na mabo nisha. Na iro ngubo vikaribika ngubo iro. Rilindilo ni mudabana umu ubango wa Sauli. Ubango wa Sauli. Yaani wako, bafunya ngubo rabo, eli vipate nafasi ya mlasa na mabo nisha, na vikapunguza ngubo, eli vikae na ndito, ila videka vilemelo. Na vikapunguza mudabana umu ubango wa ani? Sauli. Sauli. Ukasema lindia ngubo. Sasa namanya umudabana Sauli, ewe kulindia iro ngubo, wabagora mlaseni. Babo soda, mlaseni. Waba sababu, wabakisha kwamba uyu mundu abonya bana, waba waputu, umudabana. Nambo vikimlasa Stefano na mabo, ukalomba kugamba, Bwana Jesu, ibuze roho yangu. Na ukadunga ngokoro, ukakema na laka lubaha, Bwana, kusekebitalia tauna ihi. Wenda gora huho, ukafa. Amen. Kureke tufundishe mambo aya ija kwa Stefano. Abikilo dikaye mabalozi wa Injili, wa ilagho za Mulungu. Debikwa dikaye mabalozi. Balozi ni mtu wa kuwakilisha. Kwawe kuwakilisha Mulungu wako bada andoe. Nakotere zaidi na nikavora kwamba denda kotelwa. Na kukotelwa kwa kitendo cha kidabida. Kwaduye bada, kwaibonyere bada kazi andoe, kwaibonyere bada. Denda kotelwa, denda kotelwa, kwaduye bada. Kwenda kotelwa, kwenda kotelwa Mulungunyi, kwaduye bada, kwaduye bada. Kwaduye bada, kwaduye bada. Kwaduye bada, kwaduye bada. Kwaduye bada. Sina kukotelwa kidabida. Na mbwande jinji, ndo kukotelwa kizungu. Kukotelwa kidabida, ni Mulungu afuria. Vele mao. Iyi kasi nikubekie andoe kwaibonyere bada. Vele owabo, enikubikie 20, 30, 50, 100, nikikubonyere andoe.
Nakweza kuboneka seji kubonyere lage lage. Ija kazi Mulungu akunekeye, kuibonyere ncha, kuibonya na bulegevu. Stefano odehakikisha kwamba ija kazi Mulungu amunekeye yebagha vindo, waibonya ncha. Na odaibonya ncha, Mulungu kamuneka kazi mbaha yekaiya mfwa wa dini, mfia dini wa imbiri. Ndedima nihore nitaje aba bifuye kwa dini kama tisezwe na ani? Na ohu Stefano, the martyrs. Yaani wafunya irangi jake kwa mundu kwa kazi ya ani? Ya Mulungu. Ilagho ja imbiri ni kwamba Bakristo imo na o lazima difunge ndingi kubonya nisha aghaja majukumu gose Mulungu aneka. Aghaja malongo matini matini Mulungu aneka. Lazima kufunge ndingi kuibonya ncha. Agho gose Mulungu kunekeye, hata shaboneka ni tubini, jefagia fagia kaniseni. Jibonye, kwa sababu iji kwajibonya ncha, Mulungu abakutayarisha kwa kazi ama kwa jukumu ibumba. Iji kwakaiya mloli kwa aghaja matindi, God will entrust you with bigger responsibilities. Iyo kazi yose kwanekwa, andu kokose, ibonye kwa ngolo, sena kwa kiwango cha juu. Mwanjala, kakafagia je kaunti, usifagie kwamba vika vangu chooni kwa ago bana. Fagia, si kama asha muda yuko nyumba yako chumba chako shena. Kwa sababu anya huko Jesu chajo la, ai, nikuneke kufagia kaunti, ilo barabara la kaunti na street le, na kunda nikuchulie. Ndo cha kuzigala mvenye, kusisila mvenye, unasila mundani. Kwa hivyo wacha kuzigala nini kwa mfagio washa. Na wafagia ncha. Now therefore, welcome my daughter. I entrust you with bigger responsibilities. Tupigie Yesu makofi mazuri. Bantu kanekwa kazi ya Mulungu, bya si kama bevika. Sisi kama muleni basi, kama imo neka kubonye zaidi, hakuna mtu mwingine mabonye kazi. Na nikuzeri. Ibonye kwa ngolo. Kazi ya Bwana ifanye kwa moyo, bila kubembelezwa wala kusukumwa, si ndio? Kazi ya Bwana ifanye kwa moyo. Kazi ya Bwana ifanye kwa moyo, bila kusukumwa wala kubembelezwa. Jamani, shumbe bora boye. Yaani ibonye kwa ngolo. Stefano kazi yebagha vindo tu kusimamia vindo, oisimamia ncha. Na ndo ikaja mashini. Bantu mnapata kila mndu ile, shama nunguniko wekoga vindo. Na basi. Mulungu adamona uhu wabonya kazi iboye, ukamneka kazi hiyo. Abasha bose, among the seven chosen deacons, muntu dayekubona ani Stefano peke yake. Aba bakuni ndimanya bakubonyere kazi kila wote. Simanya kila mtu bonya, bakibonyere ncha, kila kibonyere ncha. Of course, kama vile bonya ncha kwa bantu kila sa Stefano. Lakini Stefano ndo dayekubona uchene kwa responsibility mba. Na itakuwa ndabashoma malagho ga Stefano. Kwa sababu odekaiya mloli kwa kazi ndingi ija Mulungu munekeye. Babu kazi ikadekwa ikaniseni aba na kama walazimishwa. Ndo patikana. Upata. Ndo kumanya marasimo gako. Na ifike angelo kwamba takutajwa ndugu. Angu ashabe atajwa tajwa. Mzee atuze wazee wa kanisa. Beatrice, ifike angelo hata kumla sa murongo, kono kai kwa kanisa dawa. Ifike angelo. Kwa taja taja ya iboni, ashika watu kwa mzee wa kanisa. Na kuzeri ndo kwa kweke. Ibonye kwa ngolo, kwa sababu ni nafasi Mulungu akuneka, sena kwa hiyo nafasi, ukuneke marasimi ao zaidi, zaidi, na zaidi kuneke nafasi mba, na marasimi mamba. Kazi ya Mulungu ibonye kwa ngolo. Mkande kwa kazi ya Mulungu, aibonya sasa kana kwamba naibonyera bishop. Sibe bonyera bishop. Ngo nikashana bonya sibonya, si kama kesho sikaya. So by the way, nikafuma asili yako. Nikabia na shamrongo, lakini zimezika. Chime shika sasa, chebonya. Ndio kufuma shika, kufuma shika. Chikafuma kudada mbele mbele. Kumbe kweli. Basi, kwa hiyo nabonya kama ni one term, one term. Kama ni two term, basi, Bigger responsibilities. Mwana hoyu umweri Mulungu akuneka. Wabinga shilingi 20 yashika. Taka kuneka badamle. Umweri. Wakuneka mwana umweri. Wa sina vingishwa kile chuma shuka shi. Mwana umweri. Worusha samnazi. Kwa pamoja bada, kwa wabingwa kile tu. Na kutaraji Mulungu kuneke wana basana bani. Mulungu wakuneka wana bani. Kwa hiyo na mwana umweri. Na Mulungu zohore mwana, kwa sababu kwale mwana umweri. Oye. Umwana umweri, mlelesi kama ni mulele usekaze. Kama ni kushoma, ushome nchi. Lakini kama basina sheria kunyumba, Mulungu azikasabule. Si wase Mulungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kanekwa, kisha kazi ndini ya kuneka, jukumu ndini, basi ibonye nisha zaidi. Na Mulungu shakura saidia. David. Sauli odezerwa enda kushinge mavuta, enda kwa Jese. Bonye bana. Kushinge, Samuel enda kushinge mavuta, enda kwa Jese. Naona Sauli wachumba chombo tabu. Enda kwa nyumba ya Jese. Kuenda safiri. Kukwa aje kubonyera, kuli kushinge mtu mavuta aje kaya mdaba, ukaiye kilongozi Israeli. Wenda enda, wakwenda ukwa Jese, na bada bana bake. Simanya baye na baka bekoge, katika Bayahudi, abandu betalwa bako, hata kama baka bekoge mtawa, ni Kiyahudi chi. So beka, kaka bahoni, kama, kaza, basi, wana wa ibidi. Kaza hata sui, kaka wakali, hata sui. Na mpaka kile bakali kana kazi ya Mose. Na sababu kuti, kwani huku ndo huko ungi ani bene? Keko kana kamwa, kabaleleshalisha ng'ondi na mburiani, baya kundi mlambe nyakura. Basi, ubono uwo. Ubono uwo. Ilagho jingine jibonyeka, usibonyere bana. Usichiha. Kuishalisha ng'ombe tu ya mburiani. Ambaye baba kuna hii kazi ile bono ni kaka mtawala. Hiyo hiyo kazi ndogo, Mungu alikuja akamtafuta pale pale, akafanya nini? Ukamreda na ukashingwa mavuta na Daudi ukakaiya mzuri. Kwa sababu alikuwa mwaminifu kwa isha kazi chisha kisha udekulonde, ukalisha kukoni, isha. Haleluya. Kusije kuna kazi yako ndini kwa kwenye mvenda kuishi kama vi, ai, ne, alisha tu mvenda. I'm just sometimes da comment katika basi, just a peasant farmer. Yaani ni mkulima tu wa kisha, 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 kisha. Hapana kisha, kisha, hapo hapo. Ile nitaji wewe, jilime kabisa. Jifunye vino kabisa. Hata kama jibwe, dunga mbolea kabisa, jifunye vino kabisa. Kwa sababu anya huko Mulungu shakuzigana, na mzuzigana, iju tutenyi na kuneke matuta ga mwana. Na akada na kulima isha, kuneke kamwiko. Shisha ng'ombe mweri, mwenye ba, kuneke ng'ombe, kama kwa isha. Lakini kama ng'ombe abasina mavi, ayatulwa, mavi gatulwa au kile tu ng'ombe eka mavi yasimama, yekudwa ng'ombe, ng'ombe eka mavi gatulwa au kwa. Na ndipo chona mlisha, mlisha. Ai. Ni mlisha ya mara. Na ng'ombe ala mavi, au kwa. Afa basina na lukuku, lukuku. Pepo kwa kula lukuku na kwenda kimara rako. Na kuroa baba. Twende kwa bandu, kwenda kimara na kuroa. Na bandu bakali. Ndo yela asubuhi. Mwalale mana, na kuna mndu muzambe sasa roa asubuhi. Bandu beroa asubuhi ni mwenye, awe bakali, bandu kucha bananyi. Na kama kwa mndu awa roa asubuhi, sio hiyo tabia. Ukono mgani? Asubuhi, ndio iselie, mwalale mana. Asubuhi. Inika kamzina na asubuhi ni mkati, kulinda mzao, yesho inyembe na shikaji. Ni yesho ama ni mwiko na mwikaji. Ino Eyo cha liteso ati kumanya kwamba nasida mwalale na nakangie ni mshene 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 mpaka saida kusaidia. Bwana okunda nibonye kazi kwa uaminifu. Sio magagezi za baadaye. Haleluya. Daudi akawa mfalme kwa sababu alikuwa mwaminifu kwa ile kazi ndogo ambaye Mungu wao na baba yake alimpatia Jese. Yeye hii ng'ondi tu na kama nyumba yake vikasema Mose, lakini ujambo ndio mlango jikisha ng'ondi kamoja bana ukabia mzuri. Situpige Daudi makofi mazuri. Matthew chapter 25 verse 29 yaona kwamba uja ukaiya mloli kwa mala za ndimi, basi natamazamba ushabonya bada chaneko. Uja ukaiya mloli kwa vitini, uchachirulwa zaidi. Haleluya. Angu uko nasho ushanekwa kuchumba na ushakaiya na vingi, ela usemwadie uchasobwa hata icho uko nacho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kwa hivyo dibonye kile la Mulungu neke kwa ngolo. Lakini shakabi kumanya Mulungu kwa loli kwadadisukuma dibonye mabonyo gedu gitesie bazima, ditesie bazima kwa mabonyo gedu. Kumanya Mulungu kwa loli. Kasina ikasa na hivi. Venda mmanya Mulungu, ukabona kwamba aka mazunguluko wacha, basi bora aka mazunguluko ya nikipunguze. Na akabona kwamba sasa dipange bandu mfungale vidima bonye bandu msekaiye na mazunguluko. Kumanya Mulungu kwa loli kwadadibonya hata diguse vambenyu kwa mabonyo gedu. Yaani irumirio jadaboneka kwa mabonyo. That is what I mean. Irumirio jadaboneka kwa mabonyo gedu. Kaba loli nikukunde, ni abona kwa mabonyo. Sio vile kucheka nseni na kubora, vile boni kama nakunde. Mabonyo. Mtajuaje kwamba nampenda Mungu? Matendo. Mtajuaje kwamba nina imani? Mabonyo genu. Ndio Yakobo akasema, James chapter 1 verse 27, pure religion, pure and genuine religion, dini safi na iliyo safi, iliyo safi na iliyokubalika mbele za Mungu ni yao ni kuvijali wajane na mayatima. Mayatima. Na si wajane na mayatima tu, kuzigana na njala, kuvineka vindo. O kwa asubuhi mpaka jioni mbenyi naona vindo na kwa janga Mkristo. Ng'o, na kuna ng'o sa ubu. Ng'o, ndio kuona Mungu. Ng'o, Mulungu yule kubonya ba. Irumiro shingine kwa ni ng'o. Hata utafute power namna gani, haupati, kwa sababu hauonyeshi kwa matendo. Power ya kweli ya nguvu za Mungu inaonekana kwa matendo. Kwa matendo. Utajuaje nimeokoka? Matendo, matendo. The Acts. Ndio hapa inaitwa the Acts of the Apostles, Matendo ya Mitume. Yalikuwa ni matendo mazuri, Matendo ya Mitume. Na haya matendo ndiyo matendo yalimfanya Stefano akatajika kwa sababu onekaiya mloli na ukabonyera matendo, kuneka na vindo. Uko njala, kuhakikisha kwamba bandu belala njala. Usena mahitaji gake, pambeni uya chanda kumweri na kumtesia. Na uko ndiko kumweri kwa ikanisa. Ikanisa shikona kumweri bandu batesiana. Ikanisa shikona kumweri milio. Jesu uboneke, basi bandu badawadana mkono. Na niko na balomba Mulungu ntesie. Kwamba Shigharho, bandu jumuiya ndio kwa sababu irumiro ralo ndesho. Mukakunda kushoma ngula Stefano, niko nao. Lukundo ndoluko, ngukusikira jumuiya ra balere, kasikira jumuiya ra balere, lukundo ndoluko. Ndoluko. Na kama leka unapilwa kwenda kwa mwana ende mkae kwenye fellowship jioni tu, lakini people are not there. Na lomba Mulungu ntesie.
Iliburo jalo shikie kwa bandu bashika na jumuiya ribuke sishikoni ribukeni mzima, kwa sababu ndekwenda kwa fulani kama kusekule mwabanziga na nchai, lakini ukono buloli kama mmile kama msemile, lakini ishi lukundo lolola uya na mabonyo vandu bisa kusaidiana, si ndio? Sio kusaidiana, hata jumuiya zitakuwa na nguvu, lakini it is becoming a problem here kubonya jumuiya kwa sababu bandu basali nini basali becho wake karibu kila mtu ni msali na masema ni msali hii sababu kila mtu ni msali, kila mtu ni msali, kila mtu ni msali, msali hapo kazi za mtu na basali nyumba iko sana sali sababu kila mtu anasema ni msali. Amen. Mwisho wa mambo mlasa hata Stefano delas, lakini udalaswa naye bona Yesu kwa mlunguni kwa mkono wako mkono ikaye na lukundo lololi, lukundo lololi, yani ikaye sekansa na hivi kila mtu odeka kama mbao samruna mruna bendate kwa ebeni basi mkaka ndikwe nakate siana. Hakuna mtu kashoma Biblia kwamba hakuna mtu ungi ogorie kwamba ichi chao vose ni communal paka mbuba nsina mbuba nkubona Anania na Safira udazora haya mwauza mrede haya mkaza ukulagai ajaya haya mwaisha nusu na nusu. Kile kilichopata nini? Kifo, kwa sababu hawakuwa waaminifu. Mulungu tesie mabonyo gedu igako, mabonyo gedu ikae kaloli, because faith without good deeds is dead. James ama Yakobo mnyango wa 2 14 to 17 yaona kwamba idini ka adamu wanyoka njala na kumsere haya kwende na sera ya Bwana Mulungu ukurasimie ukuneke vindo au udangiza mkono mfukoni ankushoka mkambeni moja baba kumushoiye vaga vivi vidadu vya mapemba ai bwana pole kola njala na kwa mlombia anko Kristo basi bwana ivi kwende kuboja uramsenga luse na Mulungu kutesike lazima pa pati lakini wewe kulale na sera ya Bwana ndio kanjala hai sera ya Bwana ikulalisha ikulisha. Biblia kama katika James chapter 2 verse 14 mabonyo, lakini kumune kabisa, kumune kabisa lazima vikaiye na vyakaiya ishi kwa kaiya mtu kungali lazima ukaiye mndu kazi ngo vindo vikaiya, lakini lasubo ndio vikaiya okra kandu mwasina kila kitu ilikuwa atahubiria watapeta juzi mne mwasina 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 sina sina mwisho unakuwa mwasina mwasina, kwa sababu lazima ukae na vile kuneke lazima, lakini kulingana na ila za Mungu o Kristo uko na uwezo na Mungu kuneke vose niko kaza wale wake binekenyi aba bantu vitu abashe bantu 7,000 abi bantu sike bilale msinyi di shilola vile kwao. Yesu kabisa binekeni vindo difunyasa na kwao, lakini Yesu ndio kwa kwa sana masamaki ali na kitu na watu katika muda, kwa sababu walikuwa na uwezo wote, lakini wao walikuwa hawaoni nguvu walio nayo. Lazima nikae na bidii, nikae navo ili tupate kuneka wazima, si ndio? Hata wala kusemeneke vindo vikufusha baya tu ama vikufusha baya hata kwa ibishi kidali tiki dadaura madamu badarikilwa na kihi shukla bendo mtishi mifugo radarikilwa na kihi izisikida kwa mtu mzima mifugo radarikilwa na kihi radarikilwa na kwa hiyo dadaura boro, si ndio? Lakini kidabida tiki ni huriga, si ndio? Kwa riya ushasikida kwa mtu mzima, kwa mtu mzima iro ni mfugo, si ndio? Kidabida mdamu warikilwa na kihi hakuna mdamu usikenda kwa mtu mzima, usikenda warikilwa na kihi mzere mbenyi vindo, mzere mbenyi vindo. Mpera mkae aha, irubushkai aha, movakado mkae aha, manga mkae aha, marenge mkae aha. Basi mukwarega mdamu na vindo ndo enda mzima ndo ndakusha waya.
Lakini sasa kama shigikuse bonyere hapo kuka mkono mtu ona ndio kusika na basi wale bana benda kushusha bana basi angu ndo kumiliki laki na vindo ndebo ndebo. Haleluya. Injili tena hapa cha kidabila ya kidabila kuendelea kuendelea mpaka mwisho tena li injili ya kidabila mzee kweli injili ya kidabila. Haleluya. So mabono yegeni lakini chakadaru lazima dende kuzhikumbuka irina za Mulungu hata kama bado sikule kusikira dendele kuora hata kama shabangi ya sasa dendele kuora. Stefano kazingana chapter 6 na 7 yose wawendelea kuora tu hata nkadaba madugolo nkadaba wawendelea kuhoria buloli niye mbebo mbwagie yeye u Yesu nasi na mwisho kama kaberia na akambona mwana mdamu uko moyo senanga kufumbisha cha nguma cha Mulungu ena ndio na nyuma anasema tunaambiwa tuseme mandu malolere kufunge madu gabo sesikire bibone ta sile sikira malako lakini kaendelea kuhora angu michi Mulungu umwerukia mmoja tabaki. Haleluya. Vama vile kukia bose bashilalo vama vile kurualuka bose bashilalo lakini Mulungu uneka umweri utesikia endelea umweri only one kwa sababu umono umweri ukakia hata malaika Mulungu bamanya basi mama kwa Biblia kwamba nani uko na mfungo yake na mrongo ikenda imweri lala hata ira mrongo ikenda neke toka beba wasiga Mulungu isha imweri kumbe imweri ni muhimu kwa Mulungu sio wengi. Amen. The number one, that is the most important kwa Mungu, sio wengi. Kwa hivyo hata kama amefungia bado usesikire Stefano endelea kuora kana kuoriaga umuda bano wa Saulo iyo bikilwa nguo mindi jela kusina bwenya jasindangia jasindangia mindi Sauli ni rina za Paulo ja Kiyahudi. Sauli ni Kiyahudi ama Kiebrania Sauli, lakini Paulo ni Kigiriki, the same name ni Greek. Kwa hivyo Sauli no Paulo numono bwana baadaye jina kunataka chilwa ni Stefano hata kama sitavumilia atikora mwageni ngoboraje rika hana dunya mwageni na ukaendelea kubwaga na lazima, lakini jela ndeje fumbisho mwenye kwake angalini lake hata ukienda Dameski Mungu akutana naye akambadilisha, na alipombadilisha Saulo kwa sababu ya malamo na ila Stefano kumbe bila kuugua, Saulo kama yeye ndiye the great missionary in the Bible. Tupigie Saulo makofi mazuri. Paulo yeye ndiye alikuwa missionary mkubwa zaidi, 3 missionary journeys. Kasoma kitabu cha Marko wa ndiye missionary wa kwanza. Mwisho mda wa kilongo urilinde na kubora mkabeni mshikaji mwingi uwe ndo mdawa Saulo no Paulo. Kwa hata kama befungie madu msisikire, lakini hata mala ugengerio mdawa Paulo na itakuwa dawa shema Paulo na sina Paulo mno andika barua nyingi na vitabu vingi kwa Biblia, 13 letters irienda ndikolo, lakini ribo ela sio letter 13 peke yake, ribo ela. Paulo aliandika barua 13, zile ziko hapa, lakini kuna zingine aliandika zikapotea. Unajua ni wakati wa persecution. So ribo kashwa kako ririsha bakia ndiri ribikilo hapa Biblia. Lakini kwa sababu ya ila nani? Stefano hakuchoka. Lekashoka kuora poleta nyumbani kwako. Kakonda kuzero uma oza uwa oza bora blo pololi. Lakini kukira umweri ande nyumbani kwako. Kukira umweri kijiji. Bora buloli kwako. Bora buloli kwako ande kanse. Kukira umweri. Sasa Mulungu kanaja na umweri ndio kunde wengi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na kitu cha mwisho, nguvu ya mfono wa Mulungu, ndiki ya mfono wa Mulungu. Mfono wa Mulungu ukakaia kwako ukuda kubonya hata andu kusema kofia kugoma kofia kugoma Mvono wa Mulungu wadakaiya na umdumiki wa Mulungu Stefano, basi yani kwa basona na bandu, lakini kwa bazena Mulungu, Bwana tusike mtalia makosa lao kudima akausonda, yani kubonyera na muntu at the same moment, lakini kwa mililia Mulungu, ai leka bonya ba leka mfe kwa verse 59, leka mtalia ikaunga kusike mtalia na baba sasa na Mungu pana sasa na Mungu sasa ileka ni maho na chongo na mashine ba kutu pana kuna sana maho wenga kokoto ileka ni maho kashikanya shikanya kutu Bwana kusemtalie kaunga hii wenda baruboka. Kama kusena mvono wa Mulungu ndokuli makufia mkubwa na biko bandu bidukie malago ngolonye zako tita kuna biko bandu mwana ndeni bonye ni kwa sababu mvono wa Mulungu ndio kuna kuno ishiko kana mvono wa Mulungu basi nalekia ndokuna kulekie akashe mndu akubonyera kama nzamie bara kama kusena mvono wa Mulungu. Na alama la lakini Jesu ndiye kasoma Luke chapter 24 ebifie bugoma ndebimanya alaponya bonyawa. Mvono wa Mulungu. Mvono wa Mulungu ni ki? Mvono wa Mulungu ni ndihi elidimisha kubonya abasha kusema kubonya. The grace of God. Heko bala wakakusema kubonya kwa digre kidamu, lakini mvono wa Mulungu ukakaela mvono unakudimisha. Neema ya Mungu ikitembea na wewe, sisi katika wachungaji na bora, the grace of God. The grace of God is everywhere. And therefore, wherever you are, and kokose kuko, mvono wa Mulungu uko ukudimisha. Lakini sio wachungaji wote, baba. Huko mkaitwa Parangora, anakula paranga. Nini? Paranga hapa hakuna maji, hakuna nini, hakuna stima. Lakini mvono wa Mungu kwa kila andu. Tunakaenda andu kusena hata cha Marsabit voice away. Bandika na makushukia hiyo vitu. Sasa mvono wa Mulungu hao washa. Sije kuna avocado wanya, lakini kwa bandu magushirika kibatusije shu. Na vikufukada vika kabisa mkulo kumwanga leki. Ndio hata kama wabasha, lakini kushuma moja bana. Uko kuliku kwa sababu mvono wa Mulungu ndio kumanya kaka na mvono wa Mulungu hata kushuma moja kushuma ela. Haleluya. Mvono wa Mulungu ukamkata ndio kuona wasa. Kila andu kunabona ki usimi. Kunabona kusima. Kunabona ushindi. Kunabona bungi. Hata wakati mchengo matangazo kunabona bungi. Kunatarajia ni ni vita lile mwenye bana. Bonyo. Kwa sababu ngoloni kwako mvono wa Mulungu ukochua. Mvono, mvono. Na kabla mvono ki ni bungi. Mvono. Ai, mwaka huu ni mwaka wa mvono. Sasa kama kusina mvono, kwa sababu la Mungu basa. Haleluya. Lo ki mvono. Sina mvono wa Mulungu honidimisha. Uwo mvono kuonekela Stefano ukamdimisha kufia kuoma in the midst of being stoned. Kwa maana sana na wale ai bwana kufia kuoma. Ndio kufia kama kuoma. Makosa kake kama kusena Mungu. Kwa hivyo kama kuko mndu kudukia kwako miaka yose, lomba Mulungu kuneke mvono wake kumulekelie. Lasu lafu irubirio jingine shiko kwako. Dada.